Karibu sana mtazamaji wangu katika channel yangu. Nakukaribisha sana na ninakukaribisha ili niweze kukuelezea mambo ambao Mungu amenielezea mwaka ambao unaokuja wa 2024. Na kabla sijakuambia mambo ambayo itakayokuja mwaka wa 2024, ningetamani ya kwamba nikukumbushe mambo ambao nilikuwa nimezungumza mwaka huu ambao ni wa 2023. 2023 nilizungumza nikasema ya kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amenionyesha ya kwamba ni mwaka utakuwa ni mwaka wa Mungu na watu wake. Na message ile ya mwaka wa 2023 ilikuwa inazungumza ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Na ilikuwa hasa kichwa cha ujumbe ule ilikuwa ni kwamba Mungu anaingililianga kule ambako hakuna njia. Maana nilimuona malaika ameingia kwa nyumba yangu, nikamuuliza ameingililia wapi, maana milango imefungwa, madirisha imefungwa, nikaona kila mahali kuko sawa. Nikamuuliza ya kwamba umeingililia wapi? Hivyo ndivyo ilikuwa ujumbe wa 2023. Akaniambia kwamba anaingililianga kule ambako hakuna njia. Nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba hakuna ujumbe ingine, hiyo ndio itakuwa ni ujumbe wa mwaka. Niliandaa ujumbe na nikauachilia. Ujumbe wa 2024 ndio sasa hii Mungu amenionyesha ya kwamba kuna jeshi kubwa sana la malaika, na malaika wale wataendanisha pamoja na wale ambao wanaomcha Mungu. Maana pia mwaka wa 2022 nimepewa ujumbe na nikaambiwa ya kwamba mwaka wa 2022, 2024 itakuwa ni mwaka wa baraka sana. Kuna mtu ambao pengine umekaa siku nyingi sana umeomba Mungu, maombi imerundika, bado hujapata majibu. So mwaka wa 2024 ndio mwaka wako sasa, Mungu akutembelee. Maana maono yangu ilikuwa ya kwamba nimepigiwa simu na rafiki ambao ni rafiki pasta mmoja, ambao ni rafiki wa familia. Na wakati alinipigia simu aliniambia nikuje nione vile jeshi la mbinguni limemtendea. Mambo ambao amekuwa akiombea miaka mingi, Mungu amemtendea na ametenda mambo makubwa. Na ni kweli nilienda na nikaona mambo makubwa sana Mungu amemtendea na nikasikia kufurahi sana. Lakini nilikuwa najiuliza hii jeshi ni jeshi gani? Na wakati niliona nimerudi katika makao yangu, jeshi lile nikaliona. Na nikaona ya kwamba watu wanafunguliwa waliokuwa wamefungwa na minyororo mikubwa mizito. Nikaona ya kwamba wameturahisishia kazi ya Injili. So watu wa Mungu, ni vizuri kujiandaa wakati mwaka wa 2024 inapoingia. Kuwa na wakati na mwaka huu unapoingia, kwa maana maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 65, nikusomee na mstari wa 11. Inasema ya kwamba umeufika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadodosha unono. Kwa hivyo Mungu ndiyo hufika mwaka taji. Na kama Mungu anakuwa na wakati wa kuutengeneza mwaka na kuufika taji, na sisi watu wa Mungu, kwa nini basi tusikuwe na wakati mwafaka wa kuusubiri mwaka tukiwa katika hali ya maombi na kujiandaa? Basi ujumbe ambao Mungu amenipatia sasa wa 2024 ni huu, iko katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa kwanza. Nikusomee tu kidogo tu ndio uweze kujiandaa kwa sababu ya mwaka unaokuja. Ni mwaka mzuri watu wa Mungu, na ni mwaka ambao watu watafunguliwa, watu wataandamana pamoja. Maombi ambao umeomba siku nyingi mpendwa, ni wakati wako sasa wa kujibiwa. Hii kitabu inasema ya kwamba Yakobo, Mwanzo katika mstari wa 32 kuanzia 1 inasema kuhusu Yakobo. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Huyo ni Yakobo. Maandiko inasema kwamba akashika njia yake. Wakati tu alichukua hatua akashika njia yake. Maandiko inasema ya kwamba na malaika wa Mungu wakakutana naye. Kwa hivyo wakati tu utakapochukua hatua yako tu kumwambia Mungu nikumbuke, Mungu kuna vile atakutumania. Maandiko katika hiyo hiyo mstari wa pili inasema, naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu, akapaita mahali pale Mahanaimu. Hii ni jeshi la Mungu, na mahali pale akapaita Mahanaimu. Maana yake Mahanaimu ni jeshi la mbinguni. Mwaka huu tutaongozwa na jeshi la mbinguni, mpendwa. Kwa hivyo jiandae na moyo wako ukuwe uko ready.
Ukuwe uko prepared kuongozwa na jeshi la mbinguni. Maombi yote ambayo umekuwa ukiomba siku nyingi, umekuwa ukimwambia Mungu nikumbuke, mwaka unaokuja Mungu atakujibu maombi yako, kwa sababu mwaka huu ambao sasa unaenda kuisha wa 2023, Mungu alinena nami ya kwamba Mungu anaingililia kule ambako hakuna njia. Ni mwaka ambao umekuwa na changamoto mbalimbali, na ni kweli hata pamoja na kwamba kumekuwa na changamoto, ameingililia kule hakuna njia, maana tumemaliza mwaka ijapo kwamba kumekuwa na njaa, lakini ametufika utukufu wake. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa mwaka ambao umefika, umeondoka, na bado tunasema Kristo ni Bwana. Wakati huu tena mwaka wa 2024, jiandae sasa, kwa sababu Mungu anaenda kukutendea mambo makubwa. Nimekutayarisha kwa sababu Mungu ndio hufika mwaka taji. Kwa hivyo wakati huu Mungu anapoandaa kutengenezea mwaka mzuri, na wewe ukuwe prepared ndani yako. Kwa hivyo wakati huu tumebakisha masiku kadhaa ili tuweze kuruka mwaka, ukuwe umejiandaa. Jiandae vizuri na Mungu wa amani atakubariki. Shalom.